Mheshimiwa Jacqueline, jiandae Mheshimiwa Francis Mtinga, jiandae Mheshimiwa Ndugulile.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii nami niweze kuchangia katika mswada huu wa bima ya afya kwa watu kwa wote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake tukufu kwa kazi nzuri wanayofanya, kwa jitihada njema zinazoonekana katika nchi yetu na kwa wananchi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, mswada huu umeshaletwa mara mbili lakini haukuweza kutekelezeka. Lakini leo hii mswada huu umeletwa na Wizara ya Afya na tumeendelea kujadili mswada huu hapa kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niweze kuipongeza pia Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Fedha wote kwa pamoja kwa kukaa na kuja na vyanzo vya mapato, vyanzo vya mfuko, vyanzo vya fedha vya kuwezesha mfuko huu wa bima ya afya kwa watu wote, kwa watu ambao ni maskini ambao hawatojiweza. Kwa hilo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaipongeza sana Wizara ya Fedha kwa kuona kwamba karibia takribani watu milioni 15.8 wasiojiweza wataingia katika mfuko huu wa fedha. Ni haki kabisa, inaonekana watu wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, wanashindwa kupata matibabu sawia kutokana na uchumi ukiwa ni mbovu na magonjwa hayana hodi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama kamati tumeridhia mswada huu uweze kujadiliwa na tuweze kuupitisha. Tuunge mkono hoja ya Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo vya mapato kwa watu wasiojiweza vimeainishwa hapo, amevisoma, ikiwemo ni pombe ambazo, vinywaji ambavyo ni vikali, vinywaji ambavyo vina kaboni, michezo ya betting na vitu vingine ambavyo vimeainishwa na Mheshimiwa Waziri alipokuwa anatusomea mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi niweze kutoa tu angalizo kwenye hili swala la watu wasiojiweza. Sio angalizo, ni ushauri kwa watu wasiojiweza kuangalia utaratibu mzuri ambao utatuletea takwimu zote za watu wote ambao kweli hawajiwezi, kwa sababu tumeangalia mfumo mzima wa TASAF bado una changamoto zake. Baadhi ya maeneo tunashindwa kupata figa za watu wote ambao hawajiwezi. Kwa hiyo niombe waboreshe, kwa sababu watatumia mfumo wa TASAF kuweza kugundua watu ambao hawajiwezi. Basi tuone wauboreshe tuweze kupata figa ambazo zitakuwa zinaenda sawa na tunachokitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini vile vile kuna jambo ambalo tunahitaji uboreshaji wa huduma za afya. Bado tuna changamoto nyingi. Kuna maeneo kutoka eneo moja, kata moja kwenda zahanati ni takribani kilomita 25, 28, 30 na kuendelea. Tuombe serikali iweze kuongeza huduma za afya kwa kuhakikisha vituo vinaongezeka vya afya, lakini vile vile watumishi wa afya pamoja na upatikanaji wa dawa, ili wananchi hawa ambao wote tumewaambia waingie kwenye mfuko wa dawa wa bima kwa wote, anapofika hospitali aweze kupata huduma hiyo. Lakini vile vile tunaomba serikali iweze kuangalia namna njema na nzuri ya uhamasishaji, kila mwananchi aone anawiwa kujiunga katika mfuko wa bima wa wote, ili tuweze kupata tija na kiu ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika na aweze kuona matunda kupitia mfuko huu wa bima kwa watu wote. Mheshimiwa Spika, vile vile nilikuwa naomba wizara, Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuhitimisha hapa aweze kutuangalizia. Kuna makundi wamesema ya watu wasiojiweza, kuna watu ambao ni wako makazini, lakini ambao labda ambao wako serikalini, lakini vile vile kuna watu ambao hawajaajiliwa popote, hawana kazi, ni vijana ambao hawana kazi, kijana ambaye hana mzazi wa kumlipia. Kuna wengine anaweza kaa hana kazi lakini anaingia kwenye bima ya familia, mwingine hana baba hana mama, hivyo hatoenda kujiingiza kwenye bima ya mjomba wala ya shangazi, kwa sababu kule nako patakuwa pamejaa. Hawa watu wataingiaje? Watasaidiwaje? Kwa sababu hawana kazi, na vijana ambao hawana kazi ni wengi sana. Ndio maana tunasikia malalamiko ya ajira, ajira, kwa sababu vijana hawana kazi. Je, hao watu mmewaingiza kwenye kundi lipi?
Mtawajuaje? Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, tuombe tueleze ni mmepangaje hawa watu ambao wenyewe pesa zao hazitokatwa kila mwezi za bima kama watu ambao ni wafanyakazi wa serikali, wa mashirika binafsi na taasisi, watu ambao hawana kazi, wafanyabiashara, watu wowote wale, wananchi wowote wale watachangia kwa kila mwezi au kwa mwaka, yani ije ionekane na kiwango chake tunaomba kiwe ni reasonable, ambao kila mtu ana uwezo wa kukitumia, yani vigezo vile vinavyoweza kumfeva huyo mwananchi wa namna hiyo. Baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono na niwaombe wabunge wote tuunge mkono hoja ya bima ya afya kwa watu wote iweze kutusaidia tuondokane na zile meseji za mheshimiwa, kuna mgonjwa, shangazi anaumwa na kadhalika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.